Habari za jioni, mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, ni matumaini yangu uko salama. Karibu kwenye habari yetu ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Fatma Hassan. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu isirushwe moja kwa moja kama ilivyokuwa ikifanyika hapo awali. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Uamuzi huo umetolewa leo Jumatatu Agosti 18, 2025 na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Francisco Kiswaga kwa kile alichokieleza kuwa haki ya mashahidi wanaopaswa kulindwa, bila kufanya hivyo watajulikana. Hakimu Kiswaga pia ameiagiza ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kuhariri taarifa za uwasilishaji wa shauri hilo ili kuhakikisha majina na maelezo yanayoweza kumtambulisha shahidi hayatajwi. Ameongeza kuwa mtu yoyote ikiwemo vyombo vya habari atakayetaka kuchapisha taarifa zinazohusu mashahidi atalazimika kupata kibali maalum, vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya atakayekiuka. Katika shauri la leo, Lissu amesomewa taarifa za mwenendo wa upelekeaji katika Mahakama Kuu bila kuhitajika kujibu chochote. Hata hivyo, nje ya mwenendo wa shauri, viongozi wa Chadema wamelalamikia utaratibu wa ulinzi wa mahakama wakidai kuwa kulikuwa na idadi kubwa ya watu waliovaa kiraia ndani ya chumba cha mahakama ambao wanaamini ni askari polisi. Lissu anakabiliwa na shitaka moja la uhaini kinyume na kifungu cha 39(2)(d) cha sheria ya kanuni ya adhabu, akidaiwa kutenda kosa hilo Aprili 3, 2025 jijini Dar es Salaam, ambapo hadi sasa amekaa rumande kwa zaidi ya miezi 3 akisubiri mwenendo wa shauri lake kupelekwa Mahakama Kuu. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Juma Mohamedi na hii ni Channel 10 Plus.
Zaidi ya watu 300 wameripotiwa kupoteza maisha kaskazini magharibi mwa Pakistan kufuatia mvua kubwa na mafuriko yaliyodumu kwa siku 2. Tupate taarifa kamili.
Kwa mujibu wa taarifa za maofisa wa eneo hilo, mvua hizo zimeambatana na maporomoko ya ardhi, radi, mafuriko ya ghafla na kufanya msimu wa monsuni kuwa mbaya zaidi mwaka huu 2025. Shughuli za uokoaji na kufunga barabara zilizozibwa zimeendelea huku serikali ikitoa fedha za dharura. Taarifa ya wataalamu wa hali ya hewa imeelezea kuwa hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi, kwani mvua zinatarajiwa kuendelea hadi Agosti 21 mwaka huu. Waokoaji wameendelea kuopoa miili kutoka kwenye vifusi vya majengo yaliyoporomoka kutokana na mafuriko makubwa katika wilaya ya Buner, jimbo la Kashmir, kaskazini magharibi mwa Pakistan. Wakazi wa vijiji vya wilaya hiyo wamesema watu wengine kadhaa bado hawajapatikana na juhudi za kuwatafuta zimeelekezwa kwenye vifusi vya majengo yaliyoanguka kutokana na maji mengi ya mafuriko yaliyotiririka kutoka maeneo ya milima. Mafuriko hayo yamesababishwa na mvua kubwa za masika ambazo pia zimeleta maafa ikiwemo vifo baina ya India na Pakistan la Kashmir. Mimi ni Akini Mwakatobe.
Rasimu ya makubaliano ya amani kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na waasi wa M23 imewasilishwa kwa pande husika ikiwa ni sehemu ya mazungumzo yanayoendelea mjini Doha nchini Qatar.
Afisa anayehusika na upatanishi amesema pande zote mbili zimeonyesha mwitikio chanya wa kuonyesha utayari wa kuendelea na majadiliano, ingawa muda awali wa makubaliano haukufikiwa. Serikali ya DRC na M23 tayari walisaini tamko la kanuni la Julai 19 mwaka huu, wakilenga kufikia makubaliano ya amani Agosti 18. Tangu mwaka 2021, M23 imefanikiwa kuteka maeneo makubwa na kutawala miji muhimu ikiwemo Goma na Bukavu, hali ambayo imesababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu. Mapema mwaka huu waasi wa M23 waliteka miji muhimu ya Goma na Bukavu, kuanzisha tawala za mitaa. Mashirika ya kutoa misaada yamesema kuingiliwa kwa haraka kwa maeneo hayo kumezidisha ukosefu wa usalama na kusababisha mapungufu ya bidhaa zinazohitajika na familia zilizohamishwa kutoka makazi yao. Hata hivyo, kwa muda mrefu DRC imeshutumu Rwanda jirani yake kwa kuunga mkono M23, madai ambayo Rwanda inakanusha. Mzozo huo umechochea mvutano wa kikanda huku washirika wa kimataifa wakihimiza pande zote mbili kujizuia.
Shabani Mpute, Channel 10 Plus.
Zaidi ya wakazi 22,000 wa vijiji vya Wegero, Kongoto na Buswahili wilayani Butiama mkoani Mara wanatarajia kuondokana na changamoto za ukosefu wa huduma za afya kufuatia serikali kutoa zaidi ya shilingi milioni 684 ili kuunga mkono nguvu za wananchi kwenye mradi wa afya. Musa Makali anaripoti kutoka Mara.
Ni Mwenge wa Uhuru ukiwa hapa mkoani Mara baada ya kukabidhiwa katika manispaa ya Musoma mara baada ya kukamilisha mbio zake katika halmashauri ya wilaya Musoma. Kwanza taarifa inatolewa baada ya Mwenge wa Uhuru kufika katika eneo la mradi. Taarifa inatolewa na mkurugenzi wa mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Musoma MUWASA Nikas Mgisha, ambapo amesema tayari wameshapanda miti takriban 5,000 ili kulinda na kudumisha rasilimali maji endelevu.
Utadhibiti mmomonyoko wa udongo kwenye chanzo cha maji cha Bukanga. Mbili, utasaidia katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Tatu, utasaidia kuboresha muonekano wa mji kwa kupamba na kuleta mandhari ya asili. Nne, utapunguza gharama za kusafisha maji kwa sababu maji ya ziwa hayatachafuliwa sana wakati wa kuchuja na kusafisha.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Ismail Ali Ussi na hapa rai anaitoa kuhusiana na utunzaji wa mazingira.
Tumekuja kujionea jinsi gani mamlaka yetu ya maji MUWASA inavyoendelea kudhibiti miundombinu ya maji katika eneo hili na hasa kwenye ulindaji wa mazingira. Sera moja ambayo Daktari Samia leo hii anayoendelea kuishi nayo kwa Watanzania ni swala zima la utunzaji wa mazingira katika maeneo yetu.
Jitokeze kushiriki uchaguzi wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu ni kauli mbiu inayobeba mbio hizi za Mwenge wa Uhuru mwaka huu 2025, na hapa wananchi wanakumbushwa kushiriki uchaguzi ifikapo Oktoba mwaka huu.
Twendeni tukalipe imani ya Daktari Samia, twendeni tukamwambie Mheshimiwa Rais Samia kwamba sisi wananchi wa manispaa ya Musoma kwa kweli umetufanyia mengi mazuri, umetuletea mengi ya kimaendeleo, kwa sababu wingi huu ambao umeuonesha ni ishara tosha ya kwamba utaenda kulipa imani ya Daktari Samia kwa kwenda kumuhakikishia ushindi wa kishindo juu ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025.
Kutoka hapa katika manispaa ya Musoma hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi amewasihi wagombea na viongozi wa kitaifa wa vyama vya siasa kutumia nafasi ya mafunzo ya sheria ya gharama za uchaguzi kwa umakini ili wawe walimu bora na wasaidizi wa wagombea na viongozi wa chama katika ngazi za chini. Tupate taarifa kamili.
Ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya sheria ya gharama za uchaguzi kwa viongozi waandamizi wa vyama vya siasa hapa nchini. Lengo ni kuandaa kutekeleza matakwa ya sheria hiyo kikamilifu, jambo ambalo litasaidia kupunguza dosari zilizowahi kujitokeza kwenye chaguzi mbalimbali zilizopita.
Nachowaombeni, tubaki kwenye mstari, to remain focused. Mtaambiwa uchaguzi haupo, msianze kukata tamaa kwamba uchaguzi upo. Kwa hiyo mimi naomba, mbali na kusema kwamba uchaguzi upo, lakini kikubwa tunaingia kwenye uchaguzi tuko katika hali gani?
Sheria hii ilipokuja kama sikosei mwaka 2010, watu wengi tulikuwa hatuna uelewa. Tulipoambiwa tujaze gharama za uchaguzi, wale wanaonikumbuka na wale waliokuwepo miaka hiyo, watu walijaza vitu vingi vya hewa, tukidhani kwamba zile fedha baada ya uchaguzi tutarejeshewa.
Baadhi ya viongozi waandamizi waliohudhuria mafunzo hayo wamesema licha ya kwamba sheria hiyo sio ngeni masikioni mwao, mafunzo hayo yatawaongezea uelewa wa namna ya kutekeleza kufuatia uwepo wa sintofahamu wa baadhi yao kushindwa kuielewa, lakini kwa upande mwingine inawabana wale ambao wana nia kutumia fedha zaidi ya kiwango kinachotakiwa kisheria.
Maana katika levo zote za wagombea urais, ubunge na udiwani umeainisha kikomo cha matumizi ya gharama unazotakiwa kwenda kutumia, na kama gharama zitaongezeka kuna fomu maalum ya kujaza.
Kiwango cha gharama za uchaguzi katika nafasi mbalimbali Maana yake sheria inakwenda kudhibiti moja kwa moja matumizi mabaya ya fedha ambazo ni fedha haramu. Sasa ukiambiwa jimbo ni milioni 60, maana yake hata kama una bilioni 1 uchafue jimbo huwezi, kutokana na sheria imeshasema jimbo mwisho ni milioni 60.
Shabani Mpute, Channel 10.
Wilaya ya Tabora mjini imekuwa ni chanzo kikubwa cha kushindwa kutekeleza kikamilifu sera ya elimu na kutimiza malengo ya dira ya maendeleo ya elimu ambayo inapaswa kila mtoto kuwa na haki ya kupata elimu kwa usawa, wakiwemo wenye mahitaji maalum, kutokana na idadi kubwa ya watoto wenye changamoto kufichwa na wazazi au walezi wao. Mwanahabari wetu Pendo Salu ana taarifa zaidi.
Ni kongamano la wadau wa elimu ambalo limewakutanisha wadau wakiwemo maafisa elimu kata, maafisa maendeleo ya jamii, wakuu wa shule za msingi na sekondari, marafiki wa elimu na wazazi kujadili hali ya upatikanaji wa elimu kwa usawa kwa watoto wote wakiwemo wenye mahitaji maalumu kupitia mpango wa elimu jumuishi mashuleni.
Tunaposema mahitaji maalum ni pamoja na watoto wote ambao wenye ulemavu, lakini pia wanaoishi katika mazingira magumu, wanaoishi umbali mrefu, watoto yatima na mambo mengine kadhaa. Takwimu hapo inaonyesha tangu 2023 2025, ukiangalia jumla pale 2023 tuna jumla watu wenye mahitaji maalum 6580, 2024 8552 na 2025 8505. Takwimu hizo zinaashiria nini? Takwimu hizo zinaashiria ni kwamba bado kuna ongezeko la watu wenye mahitaji muhimu zaidi.
Kufuatia hali hii, wadau wanaona ni vyema kuwepo na mikakati mahususi ambayo itakuwa mwarobaini wa kukabiliana na changamoto ambazo zinatajwa kuwa vikwazo kwa wanafunzi hasa wenye mahitaji maalumu.
Ufuatiliaji wa mwaka 2025 ulikuwa na malengo yafuatayo. Moja, kufuatilia utekelezaji wa mkakati wa taifa wa elimu jumuishi kwa mwaka 2021 22, 25 26 ili kubaini kama utekelezaji wake unakwenda na kwa ufasaha na kuona kama unafahamika kwa wadau mbalimbali wa elimu. Lakini lengo la pili, kutambua wanafunzi wenye mahitaji maalum na namna wanavyopata haki yao ya elimu.
Akizungumza kwenye kongamano hilo, mkuu wa wilaya Tabora mjini Upendo Wela anatoa rai kwa wazazi na walezi kutowaficha watoto wenye ulemavu kwa kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imejidhatiti kuweka mazingira wezeshi ili watoto hao wapate elimu sawa na wengine.
Sababu tukiangalia kwa takwimu, maanake inawezekana katika siku za usoni walikuwa sio wengi kama ambavyo tunaona, na kwa sababu pengine elimu ilikuwa pia haijafika, kwa sababu baadhi ya wazazi pia walikuwa wanawaficha watoto wenye mahitaji maalum. Na hapa sasa niendelee kutoa rai pia kwa wazazi kwamba tumeona sasa kwamba kama serikali, lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini na miongozo hii sasa ya Umoja wa Mataifa kwamba inatutaka tuhakikishe kwamba tunatambua kundi hili. Sasa ni jukumu letu pia wazazi, wale mliofika hapa kama wawakilishi, wazazi wasiwafiche watoto nyumbani.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Asante Pendo Salu kwa taarifa hiyo. Zaidi ya watu 40 hawajulikani walipo baada ya boti ya abiria kuzama siku ya Jumapili Agosti 17 mwaka huu nchini Nigeria. Chombo hicho kilikuwa kimebeba abiria wasiopungua 50 waliokuwa wakielekea kwenye soko maarufu la Goronyo, jimbo la Sokoto. Mkuu wa idara ya dharura nchini humo, Zubeida Umar, amesema kwamba wanashirikiana na mamlaka nyingine za ndani ili kuwatafuta waliopotea. Tukio hili linajiri wiki tatu baada ya boti nyingine kuzama katika jimbo la Niger ambapo watu 13 waliokufa maji na makumi mengine walipotea huku abiria walikuwa wasiopungua 100. Na mtazamaji wa Channel 10 Plus, unaendelea kutazama taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Katika kuunga mkono juhudi za serikali za kuboresha mazingira ya elimu, taasisi isiyo ya kiserikali ya OCODE imekarabati darasa la awali katika shule ya msingi Mataya, kata ya Kiromo, halmashauri ya Bagamoyo, pamoja na ununuzi wa samani za darasa hilo. Margaret Malisa anaarifu zaidi.
Akimwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya Bagamoyo, afisa elimu awali na msingi katika halmashauri hiyo, Daktari Wema Kajigili amewashukuru wadau hao kwa kuendelea kuchangia maendeleo ya elimu katika nyanja mbalimbali.
Kama mnavyoiona ni chakavu, lakini iko kwenye mpango wa bajeti wa mwaka huu. Kwa tunawapongeza sana Okode kwa kazi nzuri waliofanya. Wamefanya kazi nyingi, pia wametoa elimu kwa kamati za shule, stadi za maisha kwa vijana, lakini pia kwa walimu wa shule hizi wamewafundisha na kuwapa vifaa mbalimbali.
Tumepata madawati, meza pamoja na viti vya watoto 48. Hivyo wazazi wengi sana wamehamasika kuleta watoto katika shule yetu.
Asanteni sana Okode. Zamani tulikuwa tunakaa chini, sasa hivi tunakaa kani sehemu nzuri.
Shirika hilo la Okode limekuwa likitekeleza miradi mbalimbali ya elimu katika halmashauri ya Bagamoyo kwa kuhakikisha elimu bora na jumuishi inatolewa mashuleni, kama ambavyo anaeleza afisa miradi wa Okode Tunu Sanga.
Okode katika utekelezaji wa miradi ya elimu tunahakikisha kwanza elimu bora na jumuishi inatolewa mashuleni, lakini tunaboresha miundombinu ili hawa watoto waweze kufurahia mazingira bora ya ujifunzaji na ufundishaji. Kwa hiyo uboreshaji wa miundombinu umeenda sambamba na ukarabati wa vyumba vya madarasa kama ambavyo tumefanya hapa leo. Lakini pia tutakuwa na wazazi ambapo tunatarajia pia kutoa elimu kwa wazazi kuhusiana na umuhimu wa upimaji wa watoto wenye mahitaji maalum.
Margaret Malisa, Channel 10.
Naam, asante Margaret Malisa kwa taarifa hiyo, na inakwenda kutupeleka moja kwa moja kwenda kuziangaza habari za biashara na uchumi. Endelea kubaki nasi.